Matukio ya usiku wa Novemba 4 mwaka 2004 yalibadilisha kabisa maisha ya watatu hawa waliokuwa wakifanya kazi kwa bwenyenye mmoja wakati majambazi waliwavamia.
Nilienda nikafungua mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani kupinduka hivi, nilikuwa nikae chini nifungue redio. Nilipindukia kwa mtu. Tulifuatana tu, mimi nikiingia naye akanifuata, mimi sikujua amenifuata. Nilipindukia kwa mtu amebeba, ameshika bunduki mbili, akanionyesha, akaniambia nyamaza na uangalie chini na usiongee.
Nancy alikuwa akifanya kazi kama msaidizi wa nyumbani pamoja na Justus Mutwiri, naye Stephen Kariuki akiwa dereva wa mwajiri wao. Wanasema walikuwa wa kwanza kuvamiwa kabla ya mwajiri wao kuanza kuwatafuta.
Akaanza kuitana, hakuna mtu aliitika. Aliweza kutoka nje akakuja, kufika huko servant quarter aliweza kushikiwa nje na akaingiza kwa nyumba yangu tena. Akamwambia tutoke twende tupe pesa. Sasa walipofika nje, sijui walirudi wakisema amefinya alarm. Sasa walimrudisha kwa nyumba yangu na wakasema tumuue, tumuue, sisi si watu wa kufinyiwa alarm. Waliweza kumuua katika nyumba yangu.
Huo ndo ulikuwa mwanzo wa safari zao ndani na nje ya jela.
Wakaweza kutustaki na ati ya kwamba ni inside job.
Walitiwa mbaroni tena kila wakati wakiachiliwa kwa kukosekana kwa ushuhuda wa kutosha kuthibitisha kwamba walihusika.
Hata ukienda mahakamani, jaji mwenyewe anakuambia kwamba haungeshtakiwa na ingefaa ushtakiwe juu hakuna evidence ya kuonyesha kwamba ulitenda kitendo gani. So unakuta serikali imekwambia tumekuachilia na hakuna jambo lingine. So unashindwa miaka 7 hii, mbona mtu amekwambia toka uende na hakuna kitu kingine unaambiwa.
Tulianza kufanya kesi mwaka wa 2004, tukafanya na judge ambaye alikuwa anaitwa Kalpana Lawal, ambao alifanya kesi na sisi mpaka mwaka wa 2006, ambapo walikuja wakasema ya kwamba kesi ime lose merit na tukaachiliwa na nolle prosequi mwaka wa 2006. Alafu tukashikwa tena tukiwa kotini. Wakati tulishikwa tena pia tukarudishwa Gigiri police station, ambapo tena tulikaa kwa miezi mitatu, na baada ya kukaa katika kwa miezi mitatu tukastakiwa tena katika koti nyingine ambapo tulikuwa tunafanyia kesi ya Justice Munga Apodi.
Baada ya kuokoka na kujiunga na kanisa wakiwa gerezani, hawababaishwi na kuwa waliwekelewa madai ya kuwa, lakini kuwa jela miaka hiyo 7 bila hatia kumeathiri maisha yao kiasi cha kutorekebishwa.
Ni siku nikiwa mdogo sana. 23 years. Na ukiongezea 7 years inakuuza ngapi? 30 years. So nimekuwa mzee. Na kati ya miaka 7 ndani ya remand nimepoteza mambo mengi sana.
Yeah, I was planning to get married at that time. Nilikuwa na mpenzi wangu yule ambaye nilikuwa nataka kuoa, lakini hangeweza kuningojea for 7 years. Kwa hivyo aliweza kuolewa na akaenda mahali pengine. Sasa inakuwa sasa, yani actually ilikuwa very traumatic to me.
Ile masomo nilikuwa nataka watoto wangu wasome hawakupata. Juu nilikuwa nimewapangia mzuri. Mzee anafanya kibarua, mimi nafanya kibarua, tukawa tumepanga vile watoto watasoma. Hawakusoma. Kulingana hiyo kushikwa kwangu 05, mzee kwa kushughulika kwangu na watoto alikuja akawacha kazi. Ikawa imeaffect watoto.
Wanasema pia jina lao liliharibiwa kupelekea jamii kuwasononesha.
Hutakikani hata kwa familia ni kujikasa tu, ama mimi na welcome hasa familia ya kina mzee. Ninaona tu nakaa tu juu ya mzee, juu kama angekuwa ni mtu mwingine, juu walijaribu kumshawishi awachane na mimi, lakini alisimama na mimi hiyo miaka yote na nikatoka akanikaribisha.
Unajua kwamba wakati inasemekana kwamba wewe ni muuaji, hakuna mtu anataka stories zako, you lose your friends, na hakuna mtu anataka kuwa connected na wewe.
Hata jamii inakukataa wewe. Okay, unajua wewe kutenda, lakini baadaye wale watu wanajua ulite. Watu wanapoongea na wao ukiwaambia mimi sikutenda niliwekelewa, anyway wanaona kama ulitenda.
Ndio hali ya maisha yao kwa sasa, huku wakijaribu juu chini kuganga yajayo, kwani wanasema hawawezi sahau yaliyopita. Damaris Kitavi, makala ya Maisha Peupe, KTN leo Jumapili.